Usikae ukajikunyata ukainama chini ukasema kwa nini mimi? Na sisi jamii tunaowazunguka ndugu zetu hawa ambao ni majasiri, mimi nasema ambao wameonyesha mfano wa kutukuka. Kazi yetu sisi si kuwanyonyesha vidole na kuwanyanyapaa, kaunganishwa na mtandao, marehemu mtarajiwa, maneno ya ovyo ovyo hivi. Hakuna mtu hapa duniani ambaye hatakufa. Kwa hiyo mimi nakuja hapa si tu kwamba nyinyi wana vikundi tunawatambua, tunawaunga mkono katika jitihada zenu za kupambana na hili gonjwa, lakini katika jitihada zenu za kuzalisha ili kufanya maisha yawe mazuri. Hey, come on man. Wewe usikae hapo umeinama, nimekuja kukuambia hafi mtu hapa, hata kufa mtu hapa, hakuna mtu atakufa. Hafi. Hafi kabisa. Wewe kaa hapo mwenyewe shughuli yako, wewe ukaanza kusema unajua labda likupombe lori, likugonge lori. Naambia kupita kushoto, wewe umepita kulia. Ukakutana nalo. Lakini tunatoka hapa mchangamka, piga panki sana, piga mabutu mabutu sana, wakina mama piga pamba sana, wakina vijana piga Travolta sana, alafu tupia nguo na nini, alafu unasema maisha yanakwenda hafi mtu hapa, na itakuwa. Mtashangaa. Hiyo miradi tunataka kusema hapa. Haya alisema miradi ya wilaya. Sasa labda sijui kule kwenye ngazi ya wilaya mradi ule wanao mradi wa kwao. Mimi nifikiri kwamba mmeunganisha miradi yote hii, kwa hiyo mnajulisha vikundi kama ni mbuzi. Lakini sasa kwa sababu tumepita, tumekwenda katika wilaya zote, tunapitia mkoa mzima. Mpaka sasa hivi kwa kweli tumeweka alama, hatuwezi kwenda tu kila saa tunasema asanteni bila kuona na sisi kwamba ni kwa kiasi gani tunaunga mkono. Kwa hiyo kwanza kabisa kundi hili ambalo tumekuja kuwatia moyo, kuwajengea matumaini mapya, mtatupatia account number yenu. Kwa hiyo tutawapatia shilingi milioni 1 ambayo itasaidia katika jitihada zenu hizi. Lakini niseme tu kimkoa kwa kuunga mkono, kwa sababu pia tunajua kwamba tunaendelea na safari, nadhani tutakuwa tumetoa mchango wetu na sisi kuchangia jitihada za hawa Mheshimiwa Diwani ambao mnazungumza. Kwa hiyo jumla akijumlisha na zile za kule mbele kwa vikundi tunavyokwenda kuviona zitakuwa ni milioni 12. Tutakuwa tumeunga mkono jitihada. Na kwa tunapenda kuwashukuru sana NACOPHA na kwa namna ya kipekee USAID, ili shirika la Marekani ambalo linaonekana kwamba linatusaidia katika kupambana na ukimwi katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Tabora.
Mimi nashukuru tumepewa hiyo milioni 1 na serikali. Sisi kama kikundi tutakaa, tutajadili, tuone kwamba hiyo milioni 1 tuizalishe vipi. Tunaweza kubuni mbinu za kununua mazao makavu, tukanunua mpunga tukahifadhi, bei itakapopanda tunauza, tunaendelea kuzalisha.
Mimi ningependa hiyo milioni 1 tuiendeleze, tuizalishe. Kama ni kununua mbuzi tununue mbuzi, tuendeleze na wanakikundi wenzangu tupate manufaa zaidi.
Mradi wa Hebu Tuyajenge walikuja kututembelea hivi vikundi vyote, wakatuletea ndoo, wakatuletea sabuni, vitakasa mikono, na pia waliweza kuchukua wanakikundi wawili wakawapeleka mafunzo Nzega. Mafunzo hayo yalichukua muda wa siku 5, na hao watu sasa hivi wako wanafanya kazi, wanasaidia kuhamasisha wenza na watoto kupima na kurudisha watoro walioacha dawa.
Nzega msilale, lale lale, Nzega msilale, bado mapambano. Na sisi hatulali, lale lale, na sisi hatulali, bado mapambano. Nzega.